Wifi, fanya mpango shoga yangu kulipa deni la watu kikoba. Maana kama unavyojua mwezi wa 9 huo tunavunja vikoba. Mtabaki hamna hata hela, mtajijua wenyewe hata news.
Sawa wifi, mimi nimekuelewa, ndio niko naitafuta tafuta hapa tumalizie hilo deni.
Mama, fanya tu malizie hilo deni. Manake upate hiyo hela, manake maisha yalivyokuwa magumu humu ndani.
Bora unavyoliona na wewe, nikajua labda naliona peke yangu.
Sawa, mimi nimewaelewa mwanangu. Sijali, nitafanya mpango huo.
Sawa mama.
Vipi leo tunakula nini jamani?
Sister, muda huu.
Wewe unapenda kunipelekesha?
Ah, njaa inauma bwana.
Haya sawa.
Nakuelewa.
Wewe Abdul. Abdul mwanangu, vipi wewe umekaa hapa tu unachezea chezea simu tu? Eh? Yaani dada yako hapa anafanya usafi hapa unapangia unachezea chezea simu tu. Kwa nini usiende kwenda kwenye shamba la miogo kule ukachuma miogo ukaja nayo? Nenda kang'oe miogo kule, unasikia? Mimi hapa natoka mara moja hapa. Ng'oa miogo mletee dada yako hapa apike chai. Unaelewa? Sheria mwanangu.
Baba.
Nimehangaika hangaika humo ndani kuzunguka zunguka kuangalia miwani yangu mbona sioni? Jana uliweka wapi mwanangu?
Miwani iko ndani baba.
Wewe, hebu nenda kaniletee mara moja.
Ngoja nikuangalizie.
Kwanza mimi sijui. Saizi hapa ndo nataka nitoke zangu niende nikadai videni vyangu huko. Kwa hiyo nikienda huko nikirudi nikute chakula tayari.
Kumekucha tena.
Shangazi kwa kuzurura.
Nina shida gani mjini?
Kwa mwanangu tunafanyaje? Maana shangazi wako ndio huyo, matembezi hayaishi.
Mama tukachume tutembele.
Sawa, hamna shida.
Sawa.
Habari zenu wapendwa katika Bwana.
Salama.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Hem, kwenda zako kuna jua kali lote. Bwana Yesu asifiwe. Jua natuwakia usoni. Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu kitu gani? Hem, kwenda huko.
Bwana akubariki.
Keleleni. Nyo.
Sasa mwanangu, mimi nenda kwa Makabwela kule, ila kama jinsi nilivyokuambia.
Sawa,
Kaka wako atafuata miogo utafanya kama vile nilivyokuambia. Ndio hivyo bwana. Ah.
Haya.
Yes. Mechi ya juzi. Simba simeoza. Oza kabisa. Piga goli moja. Sio sajili gani? Wa bala, akimbia yule. Akimbia.
Habari zenu watumishi katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Mchungaji.
Nimekutafuta unaondoka bila hata kuaga.
Nilikuwa nimeenda kuchota maji mama.
Ah, sasa. Kwa hiyo ndio uende dukani mama. Ah, shika hela nenda dukani kafuate unga tuje tupike hapo chap chap.
Mambo?
Poa, mzima?
Mzima kwema?
Kwema, unaenda wapi?
Naelekea hapo dukani, mama amenituma. Naomba usindikize basi.
Si wenzako baba ametoka nyumbani, sasa akirudi akitukuta tupo itakuwa balaa.
Ah, dada, tumsindikize bwana. Wakati kasema tumsindikize, basi tumsindikize.
Wa. Vipi hapo? Mambo fresh.
Wewe tena na pombe zako.
Unajua, mchungaji kaja hapa. Aomba huyo. Wewe, au unasemaje? Lakini hayo makini hapa kijiji chetu atafinya machoyo mai.
Wapendwa katika Bwana. Nafurahika kuwakuta nyote hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Jamani wapendwa katika Bwana, mimi nipo hapa kwa ajili ya kutangaza neno la Bwana.
Nina imani wote tunamjua kwamba yeye ndiye aliyekufa msalabani kwa ajili ya kutakasa dhambi zetu, yaani kwa ajili ya kutukomboa sisi kondoo wake. Kwa hiyo wapendwa katika Bwana, ningeomba kidogo, kwa sababu nimekutana na vijana. Vijana ni zao la kesho. Kwa hiyo ningeomba kidogo tufanye maombi kwa pamoja kwa ajili ya kumtukuza Bwana. Naomba tufunge macho kwa pamoja kwa ajili ya kusali mara moja. Baba, katika
Mchungaji, kwani ulikuwa unaenda wapi?
Mwenyewe nashangaa.
kijana, Mungu yu mahali popote.
Huyo Mungu unayemsema hapa, sisi wala hata tumjui. Kwa hiyo ni heri tu ungepita ukaenda.
Yeah.
Shoga yangu, na wewe msikilize mchungaji kidogo.
Na wewe mtulia.
Haya. Ya mchungaji. Ila mwanangu, unajua nini? Mimi hapa nataka kuokoka. Nataka hata siku moja sisi walevi uje utuombee.
Safi, safi kijana wangu.
Nyie mtondokeni.
Unaona?
Nashukuru kidogo kwa kukubali kwamba Yesu ni mkombozi wa maisha yako.
Kwa sababu sasa tukuelewi mambo.
Ah.
Naomba nikuombee. Naomba nikuombee.
Nyie msitondokeni. Twende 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 twende.
Yeah. Ya mchungaji.
Kijana, hawa vijana Mungu atawatangulia wanakoenda.
Mahali pale.
Ila wewe kijana, kwa kuwa wewe umeamua kuokoka na kumfuata Bwana, basi haina budi nikuombee. Naomba tufumbe macho nikuombee.
Kumbe tena.
Naomba tufumbe macho nikuombee.
Haya. Omba. Tuone.
Tufumbe macho kwa pamoja. Baba, katika jina la Yesu, namleta kijana huyu mahali hapa. Ama kwa hakika kijana huyu ni kijana aliyepotea. Leo ameamua kuja kwako Baba, na mkabidhi kwenye mikono yako Baba, na mtakasa kwa damu yako Baba. Kuanzia leo Baba, kijana huyu ameamua kumtumikia Bwana na kuungana na mimi katika neno hili la Mungu, kumtangaza Mungu, na kwa hakika maombi yetu bila shaka Mwenyezi Mungu utayapokea. Amen. Asante
Sasa mchungaji. Omba vizuri unajua. Ya sasa. Kamyeso kidogo.
kijana, Mwenyezi Mungu atakubariki na nina imani utaokoka.
Sisi walevi.
Bwana yunaye.
Na pia uombe wengine.
Naomba usisahau kuja kanisani kwangu. Karibu sana.
Mtu ya mchungaji Yesu si umeiba.
Abdul. Watoto wameenda wapi hawa saizi hapa? Kwani? Mwanangu ehe. Vipi tena jamani? Wala sikuelewi elewi. Mbona una wasiwasi? Una wasiwasi wewe? Kwa kuwa umesema maagizo yangu unatekeleza. Kwa hiyo anjumati kama kawaida. Leo wanangu nina furaha leo. Leo nina furaha mimi. Leo nina furaha leo. Nashukuru sana nimewakuta kwa muda mwafaka. Kama ameshatekeleza namna gani najua. Mimi kwanza nilikuja nimeshiba. Nitoka zangu huko kwa mkuu. Nimejadili swala letu. Nilikwenda kujadili swala la yule binti yule mtoto yule, Mzee Osmani yule. Lakini sasa imeshindikana, ile nyama imeshindikana, tuwezi kuila tena. Nasikia kuna mchungaji. Tumebadilisha mada. Sasa tunaacha kumfuatilia yule mtoto yule, maana yule ni wa kwetu. Sasa tunadili na mchungaji.
Hapo hapo baba.
Naona jambo gani mwanangu?
Akati umetoka tu hapa, huyo mchungaji alipita.
Alipita hapa nyumbani hapa.
Akapita hapa nyumbani.
Lete maneno.
Kasogea mbele tu kainama nikachota unyayo wake.
Jembe langu. Wewe ndio jembe langu. Kwani unaijua kazi wewe? Nakuaminia.
Anajifanya anajua sana.
Ndio maana nakuaminia jembe langu wewe. Upo mchanga?
Upo ndani.
Naomba uniletee.
Sawa.
Naomba uniletee.
Ya baba.
Naomba uniletee. Yaani wewe ndo kwisha kazi yako. Mwanangu, mimi nawaaminia. Mimi ndio majembe yangu. Aya, lete mchanga mama. Lete mchanga mama.
Huo hapa baba.
Hii ndio yenyewe hii. Ngoja kwanza niiweke hapa. Naenda kwa mkuu. Sasa hivi kwa sina muda wa kupoteza. Nikamfikishia habari zote mkuu.
Huyu lazima tumkomeshe, hatujui sisi ndo wachawi sisi.
Hatujui.
Mimi natoka bara, nimekuja na kitu cha bara, tunamaliza kazi. Sasa kwa sababu tuna kazi leo usiku, naomba pumzike.
Sawa.
Dole mwanangu, pumzika, tuna kazi jioni.
Yeah.
Mwanangu, jembe langu, pumzika, tuna kazi jioni.
Belo.
Enda kwa mkuu.
Sawa.
Sawa baba. Si unaona kaka?
Wenyewe. Wenyewe. Mzee Lumuli.
Ah.
Mkuu.
Karibu sana. Karibu sana. Aminu.
Afadhali mkuu.
Hebu weka mkeka. Saibogi vipi?
Afadhali mkuu nimekukuta.
Karibu sana. Saibogi mwanangu anakuambia ujisikie.
Ndugu yangu na mambo mengi si unajua tena ndugu yangu da vijana. Mwanangu maraba mwanangu. Samahani unajua. Ndugu yangu.
Saibogi vipi?
Yangu mimi hapa nimekuja wangu hapa, si unajua tena mambo yetu tena. Kuna mzigo wako lakini ni hivi ulikupata kweli? Mwacha Bino pale. Sijui kashafika hapa maana tumeachana muda fulani kidogo.
Hapana, Binu bado hajaja.
Hajafika. Kuna jambo linanitatiza, kuna mtoto ananisumbua sana. Ananitatiza sana.
Odi.
Ah, Binu huyo?
Za saizi jamani.
Karibu karibu.
Odi jamani.
Mama la mama.
Sogea basi nikae.
Unaweza kukaa.
Najua. Naangalia naona mambo yetu yamekuja nayo.
Umechelewa sana kulala ni?
Amna ndugu yangu. Sasa hizi jamani.
Salama. Hala, buheri.
Basi.
Nilikuwa nazungumzia saizi hapa mimi. Mzigo letu hilo mkuu. Huo ndo mzigo nilikuwa nikiusema mkuu. Mzigo umetoka bara huo. Koba limetoka bara hilo.
Kazi nafanya nani?
Mimi hapa mzigo umetoka bara huo. Toka bara, koba hilo limetoka bara mkuu.
Safi sana Saibogi. Hujawahi kuniangusha.
Siwezi kukuangusha mkuu.
Binu. Safi sana.
Siwezi kukuangusha mkuu.
Jamani, mimi nimekuja hapa kwanza kuna jambo nimeona niwaletee.
Jambo la heri la shari.
Nisikilize kwanza. Kwenye hiki kijiji jamani kuna mchungaji kaingia.
Mchungaji.
Katusalimia sijui nini sijui nini yani, lakini mimi yule mchungaji kama nina mashaka naye, yani simuelewi elewi. Sasa sijui tunafanya nini, tutaanza jambo la mchungaji au tutaanza jambo la Saibogi?
Binu, nasikia masikio yangu, yani mchungaji kaingia kwenye kijiji chetu.
Mkuu, kuna mchungaji.
Hapo hapo. Kama umenifungua kichwa hivi. Mimi wakati kabla sijafika sijaja kwako mimi. Njiani nimekutana na mtu mmoja hivi msafi msafi hivi. Akanisalimia salimia hivi lakini kwa jicho langu la kunengeneka lile. Yule mtu nilimuona sio sahihi. Na hisi atakuwa ni yeye.
Ndio yeye huyo huyo mchungaji.
Sasa sikilizeni vijana wangu. Hili swala najua liko serious.
Ndio mkuu.
La mchungaji aliyokuja kwenye kijiji chetu.
Ndio mkuu.
Sasa nasema hivi, kama mimi mkuu, naomba tukutane muda wetu ule ule.
Kabisa. Tawile mkuu.
Tutakutana sehemu yetu ya Kilinge. Sawa?
Tawile.
Tutakutana sehemu yetu ya Kilinge kule, tutalijadili vizuri swala la huyu mchungaji na kwenye hiki kijiji ataondoka. Sisi hiki kijiji tu kinaanza, mchungaji hajawahi kuwepo hapa. Si kwenye mji huu.
Tawile, tawile, tawile wa kwenu, tawile.
Sasa kama mimi mkuu wenu, muda wetu ule utakapofika tusichelewe.
Tawile wa kwenu mkuu. Tawile.
Tumdhibiti mapema sana sana sana. Amini? Namba. Njoo mwanangu. Kaweke ndani. Pale pale unapokaa. Mahali kuna kazi nzuri sana.
Basi ngoja mimi niende jamani.
Jamani, tujitahidi kuwahi.
Kama tulivyozungumza mkuu.
Sawa vijana?
Kama tulivyozungumza.
Wala hata msijali. Wai. Sawa. Halo. Haya, ingiza mkeka ndani.
Baba, katika jina la Yesu najikabidhi kwako usiku huu. Naomba unilinde, unikinge majini, mashetani, vinyankela. Baba, nakutegemea wewe. Baba, unilinde usiku huu. Baba, unifanye niwe sehemu salama, ama kwa hakika na imani katika mikono yako itakuwa salama.
Ee Mwenyezi Mungu, wewe ndio kila kitu, naomba unilinde usiku huu niamke salama. Amen. Jesus. Jesus. Baba, katika jina nakemea mapepo Baba, katika jina la Yesu, ama kwa hakika Baba, na kukemea wewe shetani, mzimu yoyote ambayo amekuja na vikwazo usiku huu Baba, katika jina la Yesu, shinda katika jina la Yesu. Kemea mapepo majini usiku huu Baba, na imani wewe unaweza kutenda Baba, na kukabidhi mikono ya najikabidhi katika mikono yako Baba, wewe ndio muweza. In the name of Jesus, in the name of Jesus Baba, katika jina la Yesu najikabidhi usiku huu kwako Baba, nakemea mapepo, majini, vinyamkela vyote usiku huu Baba, katika jina la Yesu. Natumai Baba utatenda, natumai Baba utaweza, natumai Baba utafanikisha, in the name of Jesus. Yes.
Neema! Neema! Neema mwanangu. Njoo uone shangazi yako. Njoo uone. Muone shangazi yako.
Unashangaa nini?
Bea tu. Mpaka aibu.
Jamani. Yaani mpaka aibu.
Leo kakuta na kitu kizito leo.
Kampe pole shangazi yako. Achege naye mama.
Thank you Jesus. Thank you Jesus. Asante Baba. Kijiji na imani hawataweza. Niko na Yesu. Nina imani Yesu ni mkombozi wa maisha yangu. Na imani atatenda. Asante Baba, asante kwa ulinzi, asante kwa kila kitu. Amen Baba.
Mle mkonze.
Tule mkozi.
Vijana wangu,
Naam mkuu.
kuita kwangu hapa wote
Ndio mkuu.
kupanga mikakati yetu. Sawa?
Sawa mkuu.
Na mikakati kuhusu swala lile lile na yule mchungaji aliyekuja kwenye kijiji chetu.
Sawa kabisa mkuu.
Sawa? Maana yeye amekuja hapa na anajifanya mwamba, sisi kutuharibia mambo yetu. Sasa kwa sasa tuna muda wa kupoteza.
Ndio.
Tunatakiwa twende.
Tawile.
Sawa?
Tawile.
Tunatakiwa tufanyeje?
Twende.
Twende tukapambane naye. Vijana wangu,
Sawa mkuu.
na mnafikiri Binu hapo muone.
Nashangaa mkuu.
Binu kuna sehemu nilimwagiza.
Tawile mkuu. Tawile mkuu.
Kilichobaki hapa vijana wangu, kuondoka
Naam mkuu. Tawile mkuu.
kwenda kula nyama za watu. Hamjazimisi
Mkuu.
kula nyama za watu damdamu.
Tawile mkuu, tawile.
Nyama nyama.
Pombe sio sigara. Pombe sio sigara. Pombe sio sigara.
Nyama za watu.
Koma.
Anaga hayupo kwenye kikao chetu.
Umemuona mkuu?
Tumfanyeje?
Kwani ametuona?
Katuona.
Mimi hata sikumfikiria huyu, mimi sikumfikiria.
Katuona, tumfanyeje?
Kijana mdogo.
Tunamfanyaje? Eh? Michela.
Tawi mkuu.
Yule lazima tuhakikishe yule kesho aamke.
Tawile mkuu. Tawile mkuu. Okuburoge abo sato. Tokale nakantina bosandoku. Nakabirika no harowazo.
Wifi.
Nini?
Uwache tu mambo yako. Na kwa taarifa yako tupati ng'o na tutazungukwa na damu ya Yesu.
Mtajijua yenye kazi yenu mshamaliza.
Jesus, Jesus. In the name of Jesus. Baba, katika jina la Yesu, nakemea majini, nakemea vinyamkela, nakemea maovu yote ya usiku huu. Baba, katika jina la Yesu, nimesimama mahali hapa usiku huu, nakemea wajini wote, nakemea nguvu za giza, nakemea mashetani, nakemea majini, nakemea mapepo. Jesus, katika jina la Yesu, toka katika jina la Yesu, toka katika jina la Yesu, toka katika jina la Yesu. In the name of Jesus, in the name of Jesus. Baba, katika jina la Yesu, nakabidhi usiku huu mahali hapa, wale wote wabaya wananiona. In the name of Jesus. Asante Baba kwa usiku. Asante Baba kwa usiku. Asante Baba kwa usiku.
Baba, kuna vita vikali vinaendelea. Baba, nakukabidhi usiku huu Baba, hakikisha kijana wako ni salama. Umenipa neno hili, umenipa nguvu hizi Baba, nikutumikie katika maisha yangu yote. Basi Baba, najikabidhi mikononi mwako Baba, hakika damu yako ikanitakasa, nikawe mpya, nikawe mzima, nikawe wa milele Baba. Nakemea na kuamuru jina lako in the name of Jesus, toka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, katika jina la Yesu nashukuru na kusema amen.
Alright. Sana. Si. Alright. Jana usiku. Kijiji hiki. Yule mzee yule. Wa sio poa. Yule mzee yule mrefu yule wa kijiji. Akawa bondeni huko. Wewe alikuwa na Yuko uchi wa nyama nyuma ya nyumba kule.
Ah, wapi mwanangu pombe hizo wewe?
Pombe. Maana wewe hujui yule mzee yule kwamba mchawi.
Mchawi?
Ubaki na wewe mchawi kweli. Wewe afu wewe unajua.
Ah, kwa hiyo unajua mwanangu.
Unajua wewe. Wewe familia ni familia ya chawi yote.
Ah.
Ndio. Sema hujui. Yule mzee amchukia. Mchawi kweli kweli.
Mchawi mwanangu.
Mzee akiingia kwenye 18.
Huyo atakuwa pombe.
Yule mzee akija kwenye 18 hapa nampiga kamyeso kwanza hapa.
Pombe kweli.
Sasa wifi Hadija, yaani mimi ninachoona kwamba huyu mtoto muda wa kuolewa bado, afate mila za kwetu sisi, alafu ndo umuozeshe, kwa sababu mimi kama shangazi yake nachukua nafasi ya baba yake. Kuna mila huyu lazima afanyiwe ndo aolewe. Kwa nini wanang'ang'aniza huyu mtoto aolewe jamani? Kwa nini?
Hivi nikuulize swali. Wewe kwenye ukuaji wako zamani ulifanyiwa?
Ni lazima tufanyiwe, mimi nimefanyiwa.
Mimi mwanangu sikubaliana na hizo mila zenu.
Awe dada kweli ndimu. Yaani mimi hapa ni shangazi yake, ila mimi nasimama upande wa baba yake. Sisi kwetu ni lazima ufanyiwe hizo mila alafu
Nini?
Swali la nini?
Hiyo tuko imekaa pale. Na oni wangu kibao tunapiga story pale mzee. Na mzee mmoja hapo mrefu mchawi noma noma. Mchungaji alipokuja pale. Sio shida zangu, shida za mwenyekiti.
Lakini kijana wangu nilishawahi kukwambia na sitachoka kukuombea. Na Jumapili ile sijakuona kanisani kwangu. Lakini kijana wangu niliwahi kukwambia na nilishakuombea, achana mambo ya pombe, rudi kwa Mungu wako. Mchungaji, kumbukeni Bwana Yesu alijitoa msalabani kwa ajili ya kutukomboa sisi. Alikubali kufa yeye kubeba dhambi zetu. Lakini kijana wangu, hutaki kurudi kwa Mungu wako. Cheki anayokukuta. Hakustahili kuwa hivi kijana wangu. Na nilikwambia
Hivi utachagua kuolewa au kufanyiwa hizo mila ambazo shangazi yako Noah anataka ufanyiwe?
Ah, mama sitaki mila. Mimi nataka kuolewa.
Afadhali.
Wale wale. Yaani wewe unatakiwa ufanyiwe mila za kwetu sisi hapo upande kwa baba yako. Sisi tuna mila zetu. Ufanyiwe mila alafu ndo uolewe. Sasa unakataa kufanyiwa mila kwa nini? Ndoa ipo, utaolewa lakini mila kwanza.
Shangazi, mimi siwezi kufanyiwa mila.
Kwani wewe Ifenu una mpango gani na mwanangu kwanza?
Ya, sasa mimi nitakuwa na mpango gani na mtoto wako?
Mbona umeng'ang'ania hilo swala mila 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 mila? Unataka mwanangu kampe sadaka eh?
Nini tena?
Ndio.
Aya, uko nani ulikuwa unafanya nini?
Nilikuwa nimekaa.
Haya, nenda. Nenda.
Mtake mwanangu nitamcheza, msitake mwanangu atacheza na ataolewa. Nadhani tumeelewana.
Sawa, ngoja tuone. Ngoja tuone mimi na wewe nani mkubwa. Ngoja tuone. Amejui vizuri yeye huyu anafanyiwa tu hizo mila, labda sio mimi au nijui vizuri wewe. Chezee kabisa mimi.
Lakini kanisani haujatokea. Lakini sitaacha kukuombea wala sitaacha kuwa karibu na wewe. Kijana wangu, au ulikuwa unaenda wapi sasa? Niambie hizi.
Mchungaji, nilikuwa mchawi.
Naam. Mchawi. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Shinda
Ya mchungaji kwa makini. Huyu jamaa huyu nilimwona pale. Nilifika nguzo.
Kwa hiyo kwa Mungu hakuna kinachoshindikana. Nina imani hata wewe ukija kwa Mungu atakupokea na atakusamehe dhambi zako. Maana alisema njoeni kwangu wote mwelemeao na mizigo nami nitawapokea. Kwa hiyo hata wewe ukirudi kwa Bwana atakupokea kwa sababu wewe ni wa kwake. Kwa maana alikubali kufa msalabani kwa ajili ya kutakasa dhambi zenu. Mimi nikutakie ila na imani katika safari yako Mungu yu nawe.
Mchungaji, hiyo maisha
Barikiwe. Bwana Yesu atakusamehe dhambi zako, na imani ipo siku utajua makosa yako, utarudi kwake, na yeye hana hiana atakupokea.
Mchungaji, wewe inaisha hiyo, ubarikiwe na wewe.
Niambie.
Nimekuja hapa mkuu wangu na jambo moja kuja kuambia hapa kwamba bwana, ule mzigo ule nywele, kucha zote ziko humu baba,
Una uhakika?
vyote viko humo.
Umefanya kama ulivyofanya.
Yaani kama tulivyoagana ndo hivyo hivyo nilivyofanya. Unajua tena mimi nikitaka langu
Sasa kazi imeisha. Kazi iliyobaki hapa sasa ni hii moja tu.
moja
Kama nilivyoweza kuambia, tukishakutana kule tunaenda kumaliza kabisa.
Basi sawa, hamna shida. Mimi tena hapa sio mkaaji, maana nimetoka tu hapo nyumbani mara moja, nimeona kuletea huu mzigo basi.
Pia kingine, tuhakikishe huyo mtu hapa kijijini anaondoka.
Hilo tutaliongea jioni. Na tukikutana kule sehemu yetu hilo tutaliongea, lazima tulijadili. Haiwezekani mtu avamie mji bila sisi kujua yeye ni nani.
Kwanza itakuwa kosa kubwa sana.
Kwa hapa tena sasa ngoja kwanza niwahi nyumbani. Maana nimetoka tu mara moja tu nikasema ngoja niufikishe huu mzigo kwanza, afu mambo mengine yataendelea.
Umetumia akili sana binti yangu. Haiwezekani mtu aje tu avamie tu hapa huu mji.
Tena navamia mji bila sisi wakubwa kujua kitu chochote, yani ni haiwezekani hiyo.
Na ndio maana nikasema hivi, tunahakikisha hapa kijijini kwetu anaondoka.
Halina shida hiyo. Yaani hilo halina shida.
Usiniangushe mimi.
Si unanijua mimi kazi zangu siangushagi mtu.
Basi imeisha hiyo. Naenda tutakutana kule.
Basi sawa, baadaye.
Sawa.
Mle mkonze. Karibuni vijana wangu.
Tawile mkuu.
Nakusikia.
Mkuu, tumetii maagizo yako mkuu.
Ndio.
Tumekuja kwa muda mwafaka katika kikao hiki.
Ndio.
Kama jinsi ulivyokuwa umetuahidi mchana mkuu.
Ndio.
Lakini nimekuja na surprise moja.
Ndio.
Nimekuja na kitu kipya.
No Malkia.
Mkuu. Wakati natoka kwako kwenda nyumbani, nilikuta jembe langu Aisha, jembe langu Leila lina mambo mapya, lina kitu kipya. Kapita mchungaji mchana pale, akafanya majonjo yake pale, lakini kashindikana mkuu.
Sawa sawa.
Ila jembe langu likafanikiwa kuchota mchanga wake. Nimechota mchanga mkuu, nimekuja nao hapa.
Safi sana. Safi sana.
Jembe langu limefanya mambo. Alipita mchana pale kwangu akafanya yake ya Bwana Yesu, akasema wanangu, akasema haiwezi, hawakumjibu. Mali hapa mkuu.
Safi sana vijana wangu.
Na kukabidhi tawile mkuu, tawile mkuu.
No. Na wewe unajipenda.
Mimi naomba kuuliza, lile swala la mwanangu mtoto wa kakaangu limefikia wapi?
Swala la yule binti ni swala dogo sana. Sawa? Nataka tudili na huyo mtu aliyokuja kwenye hiki kijiji chetu mchungaji. Sawa sawa? Kwa hiyo nitalishughulikia mimi mwenyewe, wala lina shida. Zoezi ni dogo sana la yule binti. Tudili na huyo aliyoingia katika kijiji chetu. Sawa?
Tawile mkuu.
Haya, niambie. Nilikutuma kazi umefanya?
Ile kazi ni ngumu mkuu. Yule mtu ni mzito.
Eh?
Tena inavyoonekana amekuja kwenye kijiji chetu amejipanga.
Kwa hiyo ina maana kwamba umemshindwa.
Yaani nimeenda pale kwake nimepigwa shoti mimi mpaka nimezalilika.
Sawa sawa kabisa. Sasa nasema hivi, hakuna jambo la kupoteza. Hatuna cha kupoteza mpaka dakika hii. Sawa? Tutadili usiku wa leo. Yule mtu mpaka hapa ataondoka. Kwa sababu tumezoea kurudi sisi mapema, sio saa 9, sio saa 10. Sasa nasema hivi, leo tutaianza hii kazi mapema, tutahakikisha hiki kijiji atakiacha. Tutaondoka mimi mpaka mimi mkuu wenu. Sawa? Sawa.
Sawa.
Umeelewa?
Tawile mkuu.
Hawezi kutushinda huyu mtu mdogo sana kwetu. Vijana wangu, ndio kama nilivyoweza kusema.
Tawile mkuu.
Sasa hatuna muda wa kupoteza.
Tawile mkuu.
Tunaingia kwenye vita.
Tawile mkuu.
Kama yeye katangaza vita, swala dogo sana.
Tawile mkuu.
Naomba tuondoke tuingie kwenye majukumu yetu ya kazi.
Tawile mkuu. Tawile.
Tutakapokutana hapa tuje na habari njema.
Tawile mkuu.
Sawa sawa?
Tawile mkuu. Tawile mkuu.
Mkoze.
Tawile mkoze.
Kwa hakika Baba nitakuwa mnyenyekevu kwako.
Baba, katika jina nakemea Baba pepo mashetani majini inyankela Baba, katika jina la Yesu Kristo Baba, nakemea nguvu zako, toka shetani kwa jina la Yesu, toka shetani, toka in the name of Jesus Baba, nakemea kwa nguvu zako Baba, ama kwa hakika Baba wewe una nguvu kuliko watu wote. In the name of Jesus, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Haya, rashika baba, shoka baba, shoka. In the name of Jesus. Baba, asante kwa nguvu zako Baba, nakubali na kupokea nguvu hizi Baba, niko tayari kukutumikia katika maisha yangu yote Baba. In the name of Jesus, asante kwa kunipa nguvu hii Baba, asante kwa nguvu zako Baba. Thank you Jesus, thank you Jesus. Asante sana Yesu Kristo na Nazareti. Ee Mungu Baba, nikushukuru kwa uponyaji huu ulionipa usiku huu Baba. Asante kwa kunilinda usiku, asante kwa kunilinda, asante kwa kunikinga na wachawi, majini, minyampela. Baba, wewe ni Mungu una nguvu kuliko yote. Baba, una nguvu kuliko yote duniani. Nashukuru kwa kunipa nguvu hizi Baba. Asante kwa kunilinda usiku huu. Ama kwa hakika Baba, sitaacha kukutumikia wewe niwe mwokozi katika maisha yangu. Amen.
Odi odi mwenyewe. Odi. Mzee Umuri.
No. Vipi tena binti yangu? Mbona mchaka mchaka?
Yaani
Karibu. Wewe leta mtoto hapa. Shida nini?
katika kazi zangu leo ndo nimekutana na maajabu.
Nini tena?
Yaani
Haya, kwanza. Mantisha, una nini?
Yaani uache hivi.
Vipi?
Huwezi amini mkuu.
Ule mzigo wa zile nywele na kucha za binti yangu kule. Wakati nakuletea hapo huwezi amini zimeungua moto huku nashuhudia kwa macho yangu.
Maana Binu, naona huyu mchungaji kwenye hiki kijiji alikuja sasa anataka kutuletea kizaazaa. Naona sasa yuko serious, anataka sisi sasa tusiishi kwa amani. Sasa tulifanya hapa sasa hivi. Sawa Binu?
Sawa baba, mna shida.
Mlimkoze. Mlimkoze.
Mlimkoze.
Vijana wangu.
Mkuu.
Kaeni chini. Kuna dharura, ndio maana nimewaita. Amimu, lete vile vifaa vyangu.
Mkuu. Mbona imekuwa ghafla hivi?
Yaani Binu amekuja hapa. Sawa. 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 Sikiliza. Binu kaja hapa. Yule mchungaji aliyokuja kwenye kijiji chetu anataka kutuangamiza.
Imekuwa hayo tena mkuu?
Yule mchungaji Binu kuna mzigo nilimwagiza, kama unakumbuka ule jana tulikuwa kilingeni.
Tawili mkuu.
Zile nywele, zile kucha za yule binti, ndio tumtoe yule.
Ndio mkuu.
Wakati anatoka kule anakuja kuletea ule mzigo, akapigwa shoti. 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 Kwa hiyo sasa nimewaita hapa. Leo watu wengi tena kule kilingeni. Saizi bado mapema, tupo kwenye himaya yetu, tupo kwenye kijiji chetu, sisi tumezoea shughuli zetu. Tuna relax muda wote. Sasa tunamfanyia jambo huyo mchungaji hapa hapa tukiwa wote.
Tawili mkuu.
Mlimkoze.
Mlimkoze.
Sawa?
Wewe unachungulia toka
kazi hapo hapo. Hatuna haja tena kwenda kijijini kwa sababu tumeshamwona huyu bwana sio mtu mzuri katika kijiji chetu.
Kabisa.
Kabisa mkuu.
Hamna semaji.
Kabisa hivyo hivyo mkuu.
Anafaa kuishi hapa kwenye kijiji chetu?
Hafai kabisa.
Hafai. Sasa huyu tunatakiwa tumsambaratishe mapema. Sisi kijiji chetu hakiingiliwi na mtu yeyote. Yeye kama mchungaji tukutana sisi wachawi wa wachawi. Mlimkoze.
Mlimkoze.
Safi sana. Kwa kama nilivyosema, tumeshakusanyika wote kwa pamoja.
Tawile mkuu.
Fanya jambo hapa sasa la kumwangamiza kabisa huyu mchungaji aliyekuja
Kabisa mkuu, kabisa. Tawile.
Mlamkoze.
Mlimkoze.
Nyama nyama nyama.
Nyama.
Nyama nyama nyama.
Nyama.
Nyama nyama nyama.
Nyama.
Nyama nyama nyama.
Nyama.
Mchungaji anatuchelewesha. Jamani, sasa tunaenda kumpoteza yule mchungaji.
Kijana wangu, haya. Ndio the name of Jesus. Baba, katika jina Baba, katika jina la Yesu. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Baba, katika jina la Yesu. Baba, mahali hapa Baba. Navunja nguvu za giza, navunja nguvu za uchawi, navunja mapepo yote. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. In the name of Jesus. Toka toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. In the name of Jesus. Toka kwa jina la Yesu. In the name of Jesus. Toka kwa jina la Yesu. In the name of Jesus. Toka kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu nafika mahali hapa na kuja Jesus. In the name of Jesus. Toka toka kwa jina la Yesu. Shinda pepo. Yes, Lord. Thank you, Baba. Asante Baba. Asha Baba, shika Baba. Nakemea roho sita zako Baba. Toka pepo Baba. Nataka amani katika uwanja huu. Nataka amani katika familia hii. Okoa viumbe vyako Baba. Takasa kwa damu yako Yesu. Nashuka mahali hii Baba. Usiku huu Baba, nakemea mapepo, natakasa majini, mkela. Toka Baba. In the name of Jesus.
In the name of Jesus. Amen. Amen.
Kuna nini? Kuna nini? Kuna mwili na nyuma.
Mungu alishuka mahali hii kuwakomboa vijana wangu, ama kwa hakika Baba ametenda miujiza sasa. Wote mpo kwa salama na mmetoka katika kifungo mchofungwa. Hayo ni majini madogo madogo, mapepo, vinyamkela vyote nachoma kwa nguvu za Yesu sasa.
Asante.
Ama kwa hakika nyinyi wote mtakuwa wema sasa, mmeokolewa na damu ya Yesu mwatakaswa.
Asante mtumishi wa Mungu.
Kuanzia sasa hamna dhambi tena, na Bwana atawaongoza katika maisha yenu. Amen.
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 Ahimidiwe Yesu.
Amina.
Ahimidiwe Yesu.
Vijana wangu, kwa nini mnaabudu uchawi?
Yes.
Kwa nini mnaabudu ushirikina? Siku zote Mungu anasema nikimbilieni mimi. Mungu ndio kimbilio letu. Mungu ndio wokovu wetu. Mungu ndio kinga yetu. Siku zote amwaminie mwanadamu hufa mapema sana, lakini siku zote amwaminie Mungu ataishi milele kama vitabu vinavyosema.
Amina baba, amina.
Baba mchungaji, mimi naweza nikasema kwamba nashukuru sana.
In the name of Jesus. Thank you Jesus.
Nashukuru sana kwa kuja kutuponya katika kijiji chetu.
Kijana, umeokoka. Bwana yunawe na umebarikiwa wewe na kizazi chako chote.
Amina. Amina, nashukuru.
Kijana, Bwana yunawe, amekubariki wewe na vizazi vyako vyote, uko salama. Kijana wangu, ama kwa hakika ameona uwepo wako kwake, na imani utakuwa umetakasika kuanzia wewe mpaka damu yako, wewe na uzao wako.
Mtumishi. Asante. Ubarikiwe. Ubarikiwe sana.
In the name of Jesus.
Umenitoa kwenye kifungo kigumu mtumishi.
Amen.
Bwana awe pamoja nasi.
Amen. Amen.
Amin.
Tuinuke kwa pamoja, tufunge na kusali ili kuwakabidhi kwa Bwana Yesu. Shikeni pamoja mkono. Tafumba macho na kusali sala ya mwisho ili niwakabidhi kwa Baba. Muwe wema, muepuke na vikombe vya dhambi. Kuanzia sasa nami nawakabidhi katika mikono ya Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo Nazareti, nakabidhi wanao sasa, ama kwa hakika wamejuta na wamekiri makosa yao kwa sasa. Baba, nakutegemea wewe. Baba ndio nguzo yangu, Baba ndio tegemeo letu, Baba kimbilio letu. Na wapeta vijana hawa uwatakase kwa damu yako ya Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nakemea vinyamkela vyote vilivyokuwa vinawasumbua, nafunga, nateketeza, nachoma kwa jina la Yesu. Fire, fire, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Yesu Kristo Nazareti, na nashukuru kwa kuwakomboa vijana hawa, kuwatoa katika mateso makali waliokuwa wanatumikia bila wao kujua, kuwafunga na mizimu, vinyamkela vya ukoo, nateketeza na choma kwa damu ya Yesu, in the name of Jesus. Toka, fire, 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 in the name of Jesus. Thank you Jesus, thank you Baba, asante sana kwa maombi haya. Amen. Amen. Vijana wangu, barikiwe wote. Asante sana.
Mtumishi wa Bwana. Nashukuru sana.
Barikiwe wote. Barikiwe. Bwana amewaponya. Barikiwe sana. Barikiwe sana vijana wangu. Na kwa kumalizia tu vijana wangu, natumai kuanzia sasa mtajumuika nami kwenye kanisa letu. Napatikana Dar es Salaam, maeneo ya Tabata Kisilani. Kanisa letu lipo pale, kanisa letu kubwa kabisa KKKT. Ukija pale mtapokelewa na mimi kama mwenyeji wenu nitawapokea.
Ubarikiwe sana mtumishi.
Amen. Mungu awabariki.
Amen.
Namba zangu za simu nitawaachia, au niwatajie ili mwenye simu anaweza akaziandika.
Sawa. Sawa.
Mkifika kanisani kwangu nitawapokea.
Sawa.
Mtumishi, Jumapili nakuja tutakuwa pamoja.
Karibu sana, Bwana nakupokea.
Asante, Bwana awe pamoja nasi.
Aliwaachia namba zangu za simu 067 0683 61 28 44.
Ndio.
Naitwa Pastor Muhawi.
Sawa, nashukuru.
Amina Pastor.
Sawa, Pastor Muhawi. Bwana awe nanyi.
Nashukuru sana Pastor.
Amen.
Amen.
Amin.
Jamani, ndugu zangu.
Amin.
Je, muache. Unaona tu jamani.
Tunashukuru. Jamani, ndugu zangu.
Kuja kwao na tusema au
Ngoja ngoja. Jamani, ndugu zangu. Hivyo vitu sisi kwamba si kwamba tulikuwa tunapenda. Nafikiri hivi vitu sisi tumerisishwa.
mimi nilisika na babu yangu tu.
Sawa? Ila uzuri kwamba kwa sababu kisha kuja mtumishi kama hivi ametuombea haya mambo tuachane nayo. Kwa kama nilivyosema mtumishi namba akatuachia hizo. Jumapili twendeni jamani kanisani. Twendeni, si ndio?
Ndio.
Sasa maisha ya Jumapili twendeni.
Kweli Mungu ndio kila kitu.
Na pia kingine ndugu zangu, tujitahidi kuambia na wengine waachane na hivyo vitu, wamrudie Mwenyezi Mungu.
Sawa.
Yesu anaponya. Sawa jamani?
Na hapa ndo nimeamini.
Mmeamini eh? Hata mimi nimeamini.
Kati ya Mungu na mchawi, Mungu yuko juu zaidi yetu.
Mungu yuko juu sana. Sisi tulikuwa wachawi lakini hatuwezi kuwa juu zaidi ya Mungu. Jamani, Jumapili Twendeni kanisani.
Haya baba, twendeni.